Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Tunafahamu ya kuwa Kanye West na Jay Z walikuwa ni marafiki wakubwa sana kimuziki na nje ya muziki, wote wakiwa kama wasanii wa rap na Kanye West akiwa kama mtayarishaji wa muziki. Kitu cha kwanza kabisa kuanza nacho kwenye career yake ya kiburudani, lakini masuala ya mitindo ya mavazi, kitu ambacho kimempa mafanikio makubwa sana kifedha, na pia upande wa Jay Z akiwa pia ni mfanyabiashara mbali na muziki ambao alikuwa akiufanya. Kanye West ni art, yani sanaa, lakini Jay Z ni businessman, yani mfanyabiashara, na hiki ndicho kitu ambacho kinawatofautisha wawili hawa. Jay Z alitangazwa kuwa ni rapper bilionea mwaka 2019 na kuwa rapper pekee mwenye utajiri huo, lakini pia rapper Kanye West mwezi April mwaka uliofuatia, ni mwaka jana, akatajwa na jarida la Forbes ya kuwa ni bilionea. Utajiri wa Jay Z umetokana na uwekezaji kwenye muziki na kinywaji chake cha Ace of Spades. Pia utajiri wa Kanye West umetokana na uwekezaji wa muziki, mashamba na mavazi kupitia brandi yake ya Yeezy. Wawili hawa wapo kwenye nyumba moja, lakini vyumba ni viwili tofauti kabisa. Yaani kutokana na lifestyle ya kila mmoja, Jay Z amekuwa mshua sana, ni mtulivu, anazungumziwa kwenye biashara zaidi, lakini Kanye West yeye ana usasa, yeye ni mtu wa kuzungumziwa sana na kufanya vitu ambavyo ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuvifanya. Chukua hili jingine, miaka 20 iliyopita tarehe na mwezi kama huu, rapper Jay Z aliachia album yake itwayo Blueprint. Ilikuwa ni mwaka 2001 na ilikuwa ni album yake ya sita kuiachia ikiwa na jumla tracks 15. And kwenye hizo tracks 15 ni tracks 5 ambazo rapper Kanye West alizitayarisha toka kwenye album hii as the producer. Kazi zenyewe ni Izzo, Heart of the City, Take Over, Never Change na Girls Girls 2, na kuifanya album hii kuona mapokezi makubwa sana na kufanya vizuri hadi hii leo. Blueprint inatajwa kama album bora ya muda wote kwenye genre ya muziki wa hip hop. Kitu kingine positive ni kuwa album hiyo ilitoka mwaka 2001 tarehe ya leo, yani Septemba 11, na baada ya hapo miaka 6 iliyofuatia mwaka 2007 Kanye West kwenye tarehe hiyo hiyo, yani Septemba 11, akaja na album yake ya tatu kwenye career yake ya kimuziki inaitwa Graduation Album iliyotoka mwaka huo wa 2007. Graduation Album iliyokuwa na tracks 13, idadi ile ile ya Blueprint album ya Jigga, na album hii ilifanya vizuri sana na kuchukua tuzo ya Grammy kama album bora. Na kitu kingine ujue tu, album ya Jay Z iliyotoka mwaka 2001 na album ya Kanye West iliyotoka 2007 zote zilitoka chini ya Roc-A-Fella pamoja na Def Jam Records, ambazo ni lebo zilizokuwa zikiwasimamia kimuziki, na hadi leo wawili hao wote wapo chini ya Def Jam Records. Kitu kingine kwenye album hizi, Kanye kwenye Graduation album hakumshirikisha Jay Z kwenye track yoyote, lakini kuna single inaitwa Big Brother ambayo alidedicate moja kwa moja kwenda kwa msanii huyo. Lakini pia kwenye Blueprint hakuna single ambayo Kanye West alishirikishwa na Jay Z licha kuhusika kama mtayarishaji wa muziki na mwandishi wa nyimbo kadhaa kwenye album hii. Alichomeki Kanye West kwa Jay Z ni album yake Graduation kuchukua tuzo ya Grammy na pia mauzo ndani ya wiki ya kwanza tangu kutoka kwa album hizi. Blueprint ya mwaka 2001 iliuza nakala 427,000 kwenye wiki ya kwanza, lakini album ya Graduation iliuza nakala 957,000 ndani ya wiki ya kwanza. So kwenye kumbukizi hii, Septemba 11, Septemba 11 mwaka 2021, album ya Graduation imetimiza miaka 14, lakini album ya Jigga imetimiza miaka 20.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.